Nimeona mwingine anayejulikana akiwa anasema amekata tamaa kwa kuzaa, na amesema huenda ni mapenzi ya Mungu.
Guys, just imagine kutoka kwa kuitwa tasa to kuitwa mami. Si kitu rahisi. This lady, Wema Sepetu, mnamjua, like Wema Sepetu alikuwa asha give up kabisa, ile kabisa kabisa kabisa. Na kwanza kuna video alifanyanga and that time alikuwa 35 years and she was like, yeye atarajii, hakuna dalili, like yeah, ako sawa, cause already mali amefika aoni like kuna hope, alikuwa asha give up. But Biblia inasema ile wakati una give up, ile wakati umeamua kuchoka, hapo ndo naye Mungu anajitokeza na anakuokoa. So this lady, like, inakaa ni kama ni ndoto. And also Pastor Ezekiel alikuwa asha prophesy, by the way, nini yake imekuja kukua fulfilled. Hebu let's check this video.
Huenda ni mtakatifu, huenda si mtakatifu. Leo ninapoomba mfalme, naomba umjibu yule binti niliyemuona akiojiwa akasema nimekata tamaa, niko na miaka 30 something sijawahi zaa. Baba, naomba mjibu, awe mzuri awe mbaya. Wakati huu ambaye anasema amekubaliana na jinsi ilivyo, mpe mshangao wa ajabu katika maisha yake.
So umeona hiyo video, pastor akimwambia that anaona like ame give up, but pia Mungu ako na nia mzuri na yeye and that siku moja atapata mtoto, and imekuja ku happen, watu wangu, imekuja ku happen. When the right time comes, I the Lord shall make it happen. Ime happen kwa this lady from kuitwa majina mingi tasa, like umetoa mimba, that's why upati mtoto. And you know, hakunanga kitu like uma a lady like kama kuambiwa that ulitoa mimba, and for sure tuseme hujaitoa mimba yoyote, hiyo kitu inaweza kupain. Heri uambiwe ulitoa mimba na wewe mwenyewe deep down you know that yeah, nilifanya ile kitu, but Wema Sepetu amepitia kutoka kwa huyu mwanaume anaenda kwa huyu. At first alikuwa anafanya testing akidhani hao wanaume niko nao ni kama ndo wananifail, ni kama ndo wako na problem. Kuja ku realize kumbe she was the problem, and from there akaji accept. Na ile mnasema ngati watu unasikianga mtu akisema hata nikikosa kupata mtoi nitafanya adoption, nitafanya hii, ni surrogacy ya hii ya kutolewa mayai and then mayai ya mtu mwingine inatolewa and then you know, mnaelewa kitu nasema. So hizo vitu zote alikuwa ashakataa. Yeye alikuwa anataka ajizalie mtoto wake mwenyewe, but vile ilishindikana akajua sawa, Mungu ameamua, well and good, na akatulia. But miracle ilikuja ikafanyika. Imagine right now she's a mother of a baby boy. Congratulations Wema Sepetu. Wacha Mungu aendelee kukubless. Who knew that siku moja utaitwa mama wa mtoto wako mwenye umejizalia mwenyewe? Like for you ulikuwa usha give up, ulikuwa ushajua that hakuna na hakuna, ndio sasa ujue like unaona Mungu si kama binadamu. Mungu leo anaweza kuachilia, kumbe amekuweka kwa testing, but kesho ile kitu ulikuwa unaona utaipata kabisa kabisa uipate. And one thing I'm happy about Wema Sepetu, after amepata kuna ball, like hakushinda kuandika andika. Unaonanga ile design watu mtu akipata ball and imekuja kama pia surprise kwake, anataka pia kushare na watu pia. Huyu hajafanya hivyo, amekuja kuireveal after ameshika mtoto wake hivi kwa mkono. And even after that watu wamesema, wacha nikwambie, watu wamesema ati ule mtoto ameadopt. Just hivyo ndo binadamu wako, utalia na yeye leo, kesho ukifanikiwa mbele yake wataanza kusema oh, yee.
Unaona sasa, Wema Sepetu amekaa for long akilia about mtoto, but the moment amepata ule mtoto na amepata mtoto wake mwenyewe, watu tena wamemgeuka. Wamemgeuka, wameanza kusema amefanya adoption. Unaona? But huyu ni mtoto wake amezaa yeye mwenyewe. Just imagine Mungu alikuwa amemwekea mwanaume mwenye amebeba like mbegu hiyo miaka yote yenye ametangatanga. Imagine tuseme tu alianza kudate akiwa 25. Hiyo miaka yote 15 akafika tuseme hiyo 36 hapo hivyo, 16 years hapo akitafuta tafuta, akienda kwa huyu, akienda kwa huyu, but ile time alipata yeye ndio problem, alitulia na akajua Mungu ukifanya ni sawa, but for me niko nimeji accept. We, wacha Mungu aitwe Mungu. Nyinyi badala mcongratulate Wema Sepetu, wengi wenu mnakimbia pale kumwambia oh, umefanya adoption, oh, wewe ulikuwa tasa huwezi zaa, you know. It's bad, it's bad. Ukijaribu kuangalia vile this lady aligo through a lot. Matusi. Tasa. Eh? Umetoa mimba, ndio maana upati watoto. Akipata na mwanaume leo wanakaa kama mwaka, mwanaume ana realize huyu niko naye ana azai, anaenda akishatoka kule nje anakutangaza huko. Like kila mtu anakuwa anajua like shida zako. That thing ina pain, that thing si rahisi. Wow. I'm just happy for this lady. Kuhusu we ijakuwa rahisi, by the way, ijakuwa rahisi. And hii pia ni kutuma kwa message kwa wenye pia wame give up, wenye wana watoto, wenye wameshinda kuita tasa, wenye wametoa mimba, and for sure ukiambiwa umetoa mimba na hujatoa, najua ni inauma, but haifai kukupea stress, haipaswi kukupatia stress. Yes. So finally Mungu wa Wema Sepetu amemuonekania. Hata wewe mwenye uko pale nje umetafuta kazi, umechoka and you are like I'm done and done and done. Usichoke. Mungu yupo. Mungu anaweza jitokeza anytime from now. Yeah. Wenye mnasemanga huwa hakuna Mungu, sasa mmeona kuna God. Yes, so this what do you think kuhusu hiyo story ya Wema Sepetu? Ama wewe bado uko kwa ile group inasema that amefanya adoption, eh? Wacha kitu ikikua, kama ni mzuri, kama kitu imekuja imefanyika, wacha tu we celebrate together. Tuache like kuanza kusikia vibaya ati juu mtu amefanya. So that is it. Let me know what you think. Share the video, subscribe. Yes, and comment. Bye bye. Tukutane kwa the next video. Road to 10K subscribers. Yeah. So bye bye.